Utaratibu wa kutumbua majipu ambao baadhi ya viongozi wa serikali wanadhani kwamba umekwisha umeibuka tena leo hii ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, nini matarajio ya wakazi wa jiji hilo baada tu ya mabadiliko hayo? Beatrice Gerard yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Godfrey Kusolwa.
Huyu ndiye Felix Ntibenda almaarufu Kijiko. Jina lake lilianza kuwa maarufu sana wakati akiwa mbunge wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma, na baada ya kupoteza kiti hicho aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu katika serikali ya awamu ya nne. Ni jana tu Agosti 17, mkuu huyo wa mkoa alikuwa katika shule hii ya sekondari ya Korona na kuweka jiwe hili la msingi katika ujenzi wa bweni la wasichana shuleni hapo. Hata hivyo, asubuhi ya leo ofisi ya waziri mkuu ikatangaza kuwa rais ametengua uteuzi wa mkuu huyo wa mkoa na kwamba atahamishiwa katika ofisi hiyo kwa majukumu mengine. Clouds TV ikazungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Arusha juu ya hatua hiyo ya rais, baadhi yao wakionekana kushangazwa na ukimya wa serikali ya mkoa huo juu ya matukio ya moto katika shule zaidi ya 5 mkoani humo.
Ukweli mimi kama Mtanzania nimefurahia utenguzi huu kwa sababu kuna matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa mkoani Arusha. Tukiangalia kwenye shule zimekuwa zikifatana zinaungua, kama ukienda wilaya ya Monduli imeanza Kisongo, sijui imeenda Engutoto, Lowassa sekondari kule imeungua.
Ukichukulia kwa mfano swala zima la watu, yeye ndio aliyesema ya kwamba watu waache kufanya mikesha, hasa watu wa makanisa waache kufanya mikesha, kwamba wanapigia watu kelele.
Mkuu mpya wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anatarajiwa kuapishwa hapo kesho Ikulu jijini Dar es Salaam.